Kwa ukweli ni kwamba Aviator inalipa, ukiijulia Aviator inalipa hela mzuri. Na nimeona kweli ndugu zangu wa East Africa tumekuwa, yani kuna ile imani ndogo. Wanaelewa? We mwingine anauliza we tuonyeshe umekula ngapi sijui nini, unaelewa? Sasa mimi sina muda huo sijui wa kuonyesha kuprove saa ngapi. We kama uamini sawa. Unaelewa? Waweza kuwa kama mpita njia tu upite. Lakini kiukweli utaona video hapa nina post. Na venye na time pinki ya 100, ila mimi singojagi ipite 100 kwa sababu pinki najuaga inakuja pinki ya size gani. Lakini siwezi jua, ni ngumu kujua hii pinki kama wataamua waipite 100 iende 200, 300 mpaka 1000. Sasa mimi uzuri wangu natoa tu 50, mimi inanitosha. Sasa muda wangu mimi nikitaka nje niwache naiwacha iende mpaka mali itakatika, lakini muda mwingi mimi nikipata 50, 40 na najua hapo lazima ipige 100 na sasa huwa nafanya hivyo pia kuwafundisha wanafunzi wangu kwamba msikue na tamaa, tusikuwe na ile greed. Greediness haizi lipa kwa Aviator. Greed hailipi greed. Tamaa italipa. Yaani unachukua kitu chenye hauna, unaweka kwa mfuko, unangojea tena, unapiga timing nyingine, unaweka pesa kwa mfuko. Sasa basi, kuna trick katika hii channel, kama wewe hujui, wewe ni mgeni na ndio kwanza kufika kwa hii video, kuna trick kwa nilipost ya dakika 5. Kuna hii video inajaribu kutrend kidogo, iko na kama views 8,000. Kama hujui timing ya pink, siwezi elezea hapa. Kama unataka kujaribu, nenda kwa hiyo video, tafute kwa hii channel, jaribu. Lakini ukitaka elimu full package, pia unanitafuta, kuna malipo, nitakufundisha kila kitu kwa siku 7. Siku 7 training hiyo utakuwa umejua kila kitu. Ila silazimishi mtu, we mwenyewe ni upendeleo wako. Ukitaka kuenjoy ya bure, sawa. Sasa basi hebu tuangalie hapa kwa screen. Tuangalie hapa kwa screen, najaribu, nataka faida kidogo hapa. Nataka faida kidogo. Lakini najua Mungu atanisaidia. Unajua kitu cha kwanza tujue, tuweke Mungu mbele. Weka Mungu mbele. Mungu ni kila kitu. Yaani bila Mwenyezi Mungu haiwezekani. Nafikiri wengi, wengi tumeona pale, kama uamini Mwenyezi Mungu, tumeona Marekani nini imetokea pale. Hapa najaribu kutafuta pinki ya 100. Sasa pinki ya 100, pinki ya 100 huwa najua inakujia wapi. Sasa kwa wale wanaona kama hii ni mzaa ama somo langu ni mzaa, nataka muone kwamba pinki ya 100 itakuja hapa. Najua itakuja pinki ya 100, wanaelewa? Lakini mimi huwa sing'ang'ani na kwenda huko mbali, sing'ang'ani kwenda pinki kubwa, sing'ang'anagi mimi. Pinki nikipata 40 niko sawa. Unaona? Sasa ngoja, iko karibu tu. Kulingana na mahesabu yangu pinki ya 100 iko karibu, lakini natoleaga kati ya 40, 50 ama 60 hapo. Unaona, mimi niko sawa kwa sababu especially kama naweka 1000 ama naweka pesa mingi. Yes. Hii ni Indian site. Hii ni kampuni ya India na pesa za Kiindia pia, lakini naona? Mimi haja yangu nataka tu ni 50, naomba ifike. Ta, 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 naomba ifike 40, acha nitolee hapo. Unaweza ngoja kumbe na kati ya 50. Sasa unaona? Faida kidogo mimi 40 niko sawa. Yani kwa siku napiga hesabu kwa siku nataka yani ni hela ngapi katika maisha yangu nataka nisaidie. Kitu cha kwanza mtaji, mtaji muhimu. Unaona nikiwa na mtaji mkubwa siogopi, nikiwa na mtaji mkubwa mimi siogopi. Unaona? Unaona pink ndio hiyo inasonga, pink inaenda mbali sana. Inaenda mbali pink. My friend. Na ndio maana tunasema kujia somo, kujia uzuri wa somo langu, uzuri wa somo langu, naona maneno kama naweza predict pinki ya zaidi ya 100. Na uwezo wa kukwambia pinki itakuja wapi. Wanaelewa?
Yaani muda gani pink itakuja? Mi sijuagi namba kamili, lakini nitakwambia big pink is loading. Na inamaanisha na itakuja, unaelewa? Sasa basi, unajua mi nishatosheka sana na mi sina tamaa na kama huko greedy ni rahisi sana ushinde aviator, manake pinki kama unaacha pinki ya 100, unaacha pinki ya 200, unataka 1000, ikikatika utasikia vibaya sana, unaona eh? Inakuwaga inauma sana zaidi. Na kueleza kwa ufupi muhimu wa somo langu, muhimu wa somo la Pink Master. Hili somo unazambiwa hiyo hela ukaona ni mingi sana hivi, unaweza ona ni hela mingi, lakini angalia odi moja tu hiyo ujuzi, odi moja imekurudishia chenye utakuwa labda umemlipa Pink Master. Tuelewana? Ya, utakuwa umesharudisha. Sasa unajua binadamu mwenye amini sawa, asiamini. Ona? Mwenye haamini asiamini. Lakini ukweli ni kwamba Pink Master lesson yangu inafanya kazi. Na sababu ya kwanza nafikiri ya kujoin lesson yangu, wewe ukirecover hela yako itakuwa rahisi. Kurecover inakuwa rahisi, alafu utakuwa unacheza kwa timing. Wewe utakuwa unacheza una like ubatishi. Hakuna kitu kizuri kama unacheza bila kubatisha. Na ukiwa una guess basi lazima loss, kwa sababu kwa ufupi ni kwamba 20% ndio 20% ndio ya ushindi wetu katika aviator. 80% ni odds za kupoteza, yani odi ndogo. Kwa hivyo 20% peke yake ndio zile odi kubwa, odi ambazo tunazitaka tushinde, tuongeze pesa tupate profit, okay? Kwa hivyo kitu muhimu ni kwamba kwa somo langu wewe utapata ujuzi wa kwamba ni muda gani kamili unafaa kucheza. Unaelewa eh? Kwa hivyo inamaanisha wewe ukifukuzia siku nzima unapata hasara. Ukifukuzia the whole day unapata hasara, hakuna faida yoyote. Sawa? Kwa sababu tushapata kwamba tukagundua research odi nyingi za chini ni 80%. Kwa hivyo nikifanya auto cash out na niache hela itapata imeisha. Ya, utapata hela imeisha. Kwa sababu hata hakuna auto cash out 1000. At least angalau kungekuwa na auto cash 1000, lakini kama hakuna auto cash out 1000 yamaanisha siku mzima usipokula hiyo at least 900 plus haitarudisha ukiacha siku nzima nani hela ikizunguka tu auto bet. Sijui tunaelewana? Na sababu ya pili, reason number 2, kwa somo langu, reason number 2, utakuwa ni mtu wa kujipanga kwa sababu ukiwa na somo langu kwa kichwa ni calculations, kwa sababu mchezo nini, somo langu linahitaji mahesabu na linahitaji kitu inaitwa nini, yani pattern mastering. Pattern mastering unatumia kama art and craft, umesoma kwa shule, unaangalia pattern hivi na kwa akili yako, kwa sababu mchezo huu huwa inarudiaga, inafanya kurudia zile pattern kila muda fulani zinarudia, alafu inapotea inaleta mtindo mwingine wa pattern. Kwa hivyo nitakufunza jinsi ya kusoma pattern mastering, alafu ikiingia kwa akili wakati inarudia unaikula kwa stake kubwa, kwa sababu utakuwa unajua pattern kwa akili yako inakaa namna gani. Sawa sawa. Ya, alafu kwa ufupi timing ndo kila kitu. Timing ndo kila kitu, kwa sababu unapata muda fulani pinki zimepotea, hakuna pinki tena. So muda hakuna pinki, unaweza ngojea timing yako ile itakuwa nimekufundisha, hata kama pinki imepotea, achana ile dakika 5. So unangojea muda huo na ndo unajaribu, umenielewa? Na kuna signal yenye inaonyeshaga pinki kubwa kama hii yenye imetoka hapo, inaonyeshaga kuna pattern venye zinakuja hivi zinajipanga, unajua ndo nasoma pale. Sasa hiyo pia nitakufundisha ujue kusoma. Kwa hivyo ukiwa unaelewa kuna kuja pinki kubwa, unajihami, unaamua mimi nataka kuomoka. Kwa hivyo ni rahisi kuomoka, unaelewa, kuondokea umaskini ukijua mchezo huu, ukijua somo hili ikiwa kwa akili yako. Lakini sasa kama ni ile kushindana Kiafrika, mimi siwezi kushindana. Kama uamini sawa, Unaelewa eh? Ya, wengi najua amini, bwana hapana, mrongo huyu ameshinda nini? Sawa, haina shida. Ila usije ukakuja kuchelewa. Kuna wakati mimi labda sitapatikana, manake sasa mimi kama utatengeza hela kila siku. Unaelewa? Kuna wakati itafika nasema imetosha. Unaelewa eh? Kwa sababu nifunze nini? Nishafunza nikatosheka. Sasa ni muda wako mwenyewe ujitahidi. Kama utaamua upate hili somo, unajua nifuate, uniongeleshe. Hakuna mtu ananifuata like aseme mi bwana, mi uwezo wako ni kiasi fulani. Wote wanalia, wanaelewa eh? So mi silazimishi mtu. Kama hujakuja ukanyenyekea ukaniambia uwezo wako, haya, mimi sina budi, wanaelewa eh? Mimi nitatulia zangu, kwa sababu bila wewe mimi nikiekelea kama venye umeona hapo napata hela. Umeona nimepata hela ngapi? Hiyo nodi moja tu nilikuwa naitafuta hiyo. Nikaongezea. Unaona eh? Yeah, nodi moja nilikuwa naitafuta na nilikuwa najua itakuja. Na sikuwa na tamaa kwa sababu kesho nitatafuta nyingine. Moja kama hiyo nikishapata mimi sina tamaa, unaelewa eh? Mungu tayari kanishabariki na shukuru. Unaona, alafu sababu nyingine ya somo langu, sababu nyingine murua zaidi, utakuwa yani ni rahisi kurudisha kama ulikuwa umepoteza zamani, ulikuwa hujui. Sasa itakuwa rahisi kurudisha ulichopoteza, maanake utakuwa unajua wakati gani sasa wa kucheza na kukula na wakati gani wa kungojea. Si tutaelewana? Ukisoma somo langu manufaa yake utakuwa na mbinu ya kuhepa hizi blues na odi ndogo. Sawa? Katika somo langu kuna jinsi ya sawa hii ya kucalculate pink na kuna jinsi ya calculate purples hizi kubwa. Najua kuna rafiki zangu kadhaa nimewafundisha pia. Mmoja, congratulations mwenye uliniambia for the first time baada ya somo langu ulipanda ndege mpaka Dar es Salaam. Mungu akubariki sana kwa sababu imani yako, wanaelewa eh? Na somo likakuingia kwa akili na umeona manufaa. Kwa hivyo hili somo lataka kutulia, wanaelewa eh? Somo lataka utulie, yaani ukishajua ile lataka utulivu na huo unakumbuka main points, wanaelewa. Baada ya masomo kuna muda wa kuuliza maswali. Kwa hivyo si ni kitu eti basi ama makasiriko eti tunafundishana na makasiriko, hakuna. Tuko free. Naenda practically, baada ya kukufundisha tunaenda practically, tunaonyeshana. Saa nyingine nakupa mtihani nakwambia hebu jaribu kunipatia pinki moja. Na inakuja unapata da mazee kweli bwana nimeipata. Naambia sasa hivyo sasa ndio inakuwaga. Sasa mara ya kwanza, mara mingi wanafunzi wengi nimeona hawaamini hata ukimfundisha. Yeye ashindwa ataipataje. Sasa mimi kumpatia morali namwambia nenda ujaribu kunipatia hata pinki ya 10. Naona hivi akienda ananipa pinki tena, ananipa pinki tena kama mara 4, naambia sasa nini unataka tena? Sasa ukiona shida wewe niulize. Unaona sasa? Kwa hivyo ukijua mchezo huu ukiwa kwa akili unajipanga wewe, sijasema uache kazi yako. Fika jioni wewe timing pinki yako 2 uko sawa. Kesho hivyo hivyo mpaka siku moja unaamua mazee acha niache kazi, hii kazi hii inanitosha vieta. Faida nyingine, utakuwa una uwezo wa kufundisha wengine. So utakuwa na followers kama Pink Master ukitaka. Opportunities pia zitakufuata mingi sana, opportunities zitakufuata. Umeelewa eh? Yeah. Ma sponsors nini, promoters wanataka like wadosi watataka uwapromotie kazi zao. Kwa hivyo mambo ndo kama hivyo. Alafu kitu kingine muhimu ni kwamba ujuzi ukiwa kwa akili unatulia zaidi, unakuwa comfortable. So utakuwa na stress ya kufukuzana, utakuwa na stress uweke wapi, uwekelee wapi na wapi usiwekelee. Unaona eh? Itakuwa tu muhimu ni kujipanga. Sawa? Yes. Alafu ujuzi huu ni kama ujuzi tu ule wote umesomea kazi. Kwa hivyo inamaanisha unaweza fundisha mtu wako wa karibu, umeelewa? Yaani unaweza kupata kipato kupitia kwa njia nyingi baada ya hili somo. Sasa wengi wenye wanalichukulia hili somo hili kama sijui mzaha, leo nafikiri wamenielewa vizuri, wamenielewa. Yes, wamenielewa vizuri. Kwa hivyo asanteni sana, sitaki tuende sana. Nitajaribu tena niposti video nyingine na tusaidiane. Karibuni tu aidha kesho ama kesho kutwa, Mungu akitujalia uzima na akitujalia neema zake, au sio? Kwa hivyo kama kuna swali lolote niulize kwa comment. Ukitaka contact zangu utapata kwa hapo kwa description.
Kama unataka kunifollow, unifollow kwa group zangu zenye nafanya nazo kazi. Kwa group za bure usi expect kila time nitapost signals, unaelewa eh? Kuna signals za VIP, unaelewa? Kama utahitaji unanifuata mwenyewe kwa DM, unaniambia tuelewane, nikupatie, kwa sababu kumekuwa mtindo kwamba hata nikiambia watu watumie link yangu kuingia kwa site inakuwa ngumu. Na mimi sasa niambie wewe, nikiposti kila siku signals za bure, mimi bado nina watu wananitegemea, wakinipate kipato wakule, maendeleo, maisha yaendelee. Kwa hivyo vitu vingine kutumia akili, si lazima unatumia tu akili. Huyu jamaa akitupatia za bure, yani mchana mzima muda mrefu, yeye anapata wapi? Unaelewa? YouTube peke yake haitoshi. Unaelewa? Wengine wanasema usiwalipo na YouTube. YouTube peke yake haitanitosha mimi na familia yangu. Labda ningekuwa hapo peke yangu, lakini na familia yangu mimi mahitaji ya watu wangu naopenda wananihitaji. Kwa hivyo lazima niwe nijue venye napata hela katika hii kazi, na ndio maana utaniona leo, utaniona kesho, utaniona kesho kutwa. Mimi nipo tu Pink Master, unaelewa? Nitakuwa mwenyewe najua venye najipanga, unaelewa? Nikuhudumie wewe kama ni kwa DM wataka signals, na niendelee kufanya promotion zangu. Kwa hivyo asanteni sana, na mimi sina mengi ya kusema kwa leo. Nafikiri umejionea video hiyo. Hiyo ni moja tu ya hiyo, nilikuwa na time pinki kubwa. Na nimekwambia kabisa na ngoja pinki. Najua pinki itakuja kubwa, lakini nakuonyesha pia kwamba usikuwe greedy, hata ukijajua usikuwe greedy. Kwanza mwanzo mwanzo chukua ndogo, chukua kidogo, pandisha tu. Chukua 40, kesho chukua ya 50, jaribu ya 80, jaribu ya 100, mpaka ujaribu siku nyingine wasema sasa mimi nataka 1000, unapata 1000. Kwa hivyo haina haraka. Kwa sababu gani? Mchezo huu hauishi, wewe ndio utaisha. Unaelewa? Ukiwa na haraka wewe ndio unaisha. Hapo kishaisha sasa mnyama ndio huyo sasa anapanda sasa. Unaona, sasa mimi nimekuona kwa nikiharakisha nini? Unaelewa eh? Sawa, asante. Usisahau kusubscribe tafadhali, ni follow, nipeni support channel ipate kukua. Nashukuru sana wale mafollowers wangu, yani wa nguvu. Nashukuru sana, Mungu awabariki.